Maana jina inaitwa The Night of the Title Defense, usiku wa utetezi wa mkanda. Basi bila kuchelewa sana, najua mjaja hapa kunisikia mimi, nimekuja hapa kumuona Tanzania number one Hassan Mwakinyo na kusikia kutoka kwake kidogo hisia zake, anachotaka kutuambia, alafu baada ya hapo tutaruhusu maswali kadhaa, alafu tutaendelea na promotion yetu. Tuko available wakati wote kuwapa maelezo. Mnahitaji cutaways za mazoezi, mnahitaji material. Bahati nzuri mimi naelewa tasnia ya media, kwa hiyo najua tunachohitaji. Kwa hiyo mahitaji yenu yote ya media mtaniona, lakini kwa sasa naomba tumkaribishe Tanzania's number one boxer, pound for pound, Afrika Mashariki, champion wa WBO, the legendary Hassan Mwakinyo. Karibu.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, na furaha kubwa sana ya uwepo wetu leo hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Nashukuru uongozi wangu na wanahabari wote ambao kwa namna kubwa mumeweza kulibeba jambo langu kwa nguvu kabisa na hisia, na tumekutana hapa kutokana na heshima ambayo mnanipa. Asanteni sana. Nashukuru sana media partner wetu Zamaradi TV, na mshukuru sana kakaangu Kijo kwa kuja kushiriki nasi hapa pamoja na uongozi mzima wa Pulse. Kabla ya kufika mbali sana, nitoe pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kabisa kwa our main sponsor ambao ni Camel Oil, tuko nao hapa. Ndio wazazi wa hii event kwa namna kubwa, kwa hivyo lazima tuwape maua yao. Lakini pia tuwashukuru Zamaradi TV kwa kuwa ndo watu ambao tuko nao katika hii event, na tuwashukuru Pulse Gym, Amvatoni, Brand Thing, Og Pro Company, Hasa Logistic na Amoma Boxing Academy and Boxing Promotion. Nao furaha sana ya siku ya leo kuwepo hapa na kusema nanyi. Ilikuwa ni hamu yangu kubwa kwa kipindi kirefu sana kupata nafasi tena ya kuionyesha Tanzania mimi ni nani katika sura ya boxing. Nafahamu kurudi kwangu ni habari njema kwa watu fulani, lakini pia ni habari mbaya kwa watu fulani. Ni habari njema kwa sababu watu walikuwa na hamu ya kuona lini nitapigana tena, lakini ni habari mbaya ni kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa hawataki kuniona nikipigana tena. Sasa nawaambia pole, kwa sababu hizi ndio akili za majinias. Ukipigana na vita na watu wa Mogadishu, matokeo yanabadilika pale ambapo hautarajii. Kwa hivyo nitapigana tarehe 16 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nitamlaza mtoto wa mtu vizuri tu, kwa sababu naamini timu yangu, naamini uwezo wangu, naamini makocha ambao niko nao na vision zao, na kila ambacho kinawezwa na watu wengine sisi pia tunakiweza. Kwa hivyo hiyo inanipa imani kubwa ya kuona tutafanya kitu kikubwa siku hiyo. Kwa hivyo tunaomba Watanzania, washabiki wawekeze nguvu zao siku hiyo tarehe 16 na hamu ya kuionyesha hii Tanzania kwamba Hassan Mwakinyo ndio moyo wa boxing ya Tanzania. Nikishafika mahali nikisema nimetundika gloves itakuwa biashara imeisha, lakini kwa sasa niko hai na uwezo wa kujipambania, na pamoja na nguvu ya watu niliokuwa nao bado naweza kuendelea kufanya makubwa. Kuna mtu mmoja alisema kulingana na changamoto zinazoendelea sasa boxing ya Tanzania itakuwa imekufa. Nikamwambia haiwezi kufa kwa sababu tupo wenye boxing na tupo na watu ambao wanaipenda boxing, ambayo kwa namna moja au nyingine, mfano wa Camel Oil, waweza kuwapigia hodi na wakakupokea kulingana na heshima kubwa ambayo unayo katika jamii na sura ya nchi yako. Kwa hivyo siku nitakayokata tamaa ya kushindwa kuvipigania vita vyangu ni siku ambayo Sharifu Muhammad Hashim atasema bwana, msiba wa Mwakinyo utapelekwa Mnyanjani, ndio itakuwa mwisho wa kuonekana katika karia yangu au sura ya boxing. Kwa hivyo asanteni sana na nawashukuru sana wadhamini wetu, nashukuru sana kwa ujio wenu na furaha sana ya kwamba hichi nilichokisema leo mtakifikisha kwenye jamii kama kilivyo, katika lengo la kuisupport nchi yetu, kulinda amani, lakini pia kusupport jitihada za serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante.